So mkiniona mnaonanga tu shuhuda, I'm full of testimonies because. So I was just seated here and I remembered something. Maisha yangu, I've gone through a lot. I was usiku tukuwa na huyu ndugu, we was talking and then nikakumbuka when I was just a very young boy. Like vita yangu ilianza tu, yani since I was born. And ulikuwa unapata kuna huyu my aunt, so I was fighting from a family fight. That woman waliniwekea mitego mingi sana. I remember when I'm walking to school, angeniona hivi and then she is a witch, there is nothing to hide. She could see me coming from far and then anatoka hivi kwa barabara and then she could draw a line. You know, sa hiyo time ile unapata I was young, I could not, singejua ni nini, so mimi nilikuwa nachukulia tu ni kitu ya kawaida napita. But hiyo time sasa during my primary school education, kuna hizi nilikuwa napitia shida. I remember leo ningekuwa mgonjwa na kunywa dawa, kesho nikiamka ni mgonjwa tena. Ni kuna shida fulani ilikuwa inanishika ya koo, unapata unaamka koo ni chungu, hata kumeza maji ni shida. But vile tu niligrow, hiyo time sikuwa najua wokovu ni nini. I was just, nilikuwa nimebebwa tu na neema ya Mungu. But when I grew, when I understood God na nikajua maombi ni nini, that is now when I stood like a man. This is the gentleman that you can see and I'm going far. Kitu ingine niwaambie, sometimes unaweza pitia through a lot. Nikiwa after my form 4 exam, nilikuwa tu nimengoja results on that period, and then there is a sister, a close sister, a cousin let me say, alikuwa anasomea hapa, she graduated last year. So my mother told me after the results were out and now nikaona saa nimepita kwenda campus. So my mom said, "We enda uone huyo sister yako au muulize mambo iko aje huko." Nikaenda, nilikuwa nimemwaminia by the way. That is why you hear, rafiki yako ndo adui yako. So nilikuwa nimemwaminia. I have respected her as my aunt, as my lovely aunt. So nikaenda nikamwambia, "This is what I've been sent to do, to at least I get some, it's a new place. So maybe you can explain to me Life Campus, unanipea goods, such." But what she gave me, kitu ya kwanza niliambiwa, "Your father alikuwa analilia, alikuwa anaomba Mungu kijana yake aende campus. Sasa ameenda, acha tuone atafanya nini, pesa atatoa wapi." That is the first sound that came from his mouth. Na nikatoka hapo nikiwa discouraged. Venye nilifika nyumbani nikaelezea baba, my dad cried. Akaniambia sasa mahali imefika, I have no hope. 'Cause kama unaambiwa ni 100,000 na saa hiyo ni one week towards the reporting. How it's possible through God, but when you look at in some circumstances it is also impossible. So akaniambia we tulia tu uende vile kutaenda. But God stood. God stood. Nilipata pesa nikaenda shule na sijawahi kosa fee. Praise God. Is that not the glory of God? Ati mpaka unaambiwa ati huko kuna Al-Shabaab. Ati let me just be silent. Yaani someone mtoto wako ako huko lakini unaniambia kuna Al-Shabaab. Then how yeye ana survive aje kwa Al-Shabaab? So my brothers, we have a lot to say. We have a lot to say. Some people ukiwaona tu hivi mzidi tu kutuombea, tuombeane.
We are from far and I'm sure one day we will meet and we will share these good things of the Lord. Otherwise, Mungu awabariki sana. I wish you all the best.